Serikali imebuni sera kuwezesha upatikanaji wa watumishi wa umma kwa idadi sahihi, wenye uwezo, maarifa na ujuzi katika kazi au majukumu sahihi na namna tutakavyosimamiwa ili kufanya kazi kwa tija na ufanisi katika kuwahudumia wananchi, watumishi wenzao na watumiaji wengine wa huduma zinazotolewa katika sekta ya umma kwa mujibu wa Sera ya Ajira na Management katika Utumishi wa Umma toleo la mwaka 2008. Ni muhimu kukumbushana misingi ya usimamizi ili kuhakikisha watumishi wa umma unakuwa na ufanisi na tija katika kazi zao ya misingi hiyo. Lengo ni matokeo. Utendaji kazi wenu kama watumishi wa umma na kama mkoa, halmashauri au taasisi za umma unapaswa kupimwa kwa kuzingatia matokeo kulingana na malengo bayana, mfano mamlaka ya maji, TANESCO na kadhalika. Watumishi wetu tuwasimamie kuzingatia utaratibu wa kazi, lakini kuhakikisha ni pamoja na kufanya kazi kwa malengo yaliyowekwa ya taasisi, lakini pia na kuzingatia muda wa kuingia kazini na kutoka kazini. Kwa hiyo nitoe agizo kwa ajiri maofisini, tutoe huduma kwa wakati. Tuzingatie hayo, tuwe na nidhamu ya utumishi, lakini kuzingatia maadili na miongozo ya utumishi wa umma. Watumishi wa umma mkawe wazalendo na wenye kutanguliza maslahi ya taifa mbele katika kulinda na kuimarisha amani ya nchi kwa kutoa huduma bora, kuzingatia maadili ya kazi na kuepuka vitendo vinavyoweza kuleta mgawanyiko katika jamii.